Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo, yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa. Kisha baadaye nitakuwa naangalia kwa undani kiuchanganuzi. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya. Nifahamishe tu ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka, ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru. Tufahamishe tu unatutazama ukiwa taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia, wanatutazama wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Sasa vile kunaonekana siasa zinaendelea kuchacha na kutokota kila wakati kati ya serikali ama viongozi wale ambao wamechaguliwa kushikilia nyadhifa mbalimbali humu nchini na serikali iliyopita. Mimi naona sometimes wakati kiongozi ametoka mamlakani, hamna nia ya kumfuatilia ama kumlaumu kila wakati, lakini mashambulizi yanaendelea, vijembe vya maneno vinaendelea kurushwa kwa aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta. Naomba kuweka sauti hewani ya mwandani wa Rais William Ruto, pia ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapsaret, Oscar Sudi. Tusikize vile anadai. Amesema ya kwamba anadai kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuchukua loan kwa kiasi kikubwa zaidi na Wakenya watalazimika kulipa loan hiyo kwa zaidi ya miaka 40. Amedai kwamba tena wakati alipong'atuka mamlakani alifanya madhambi na kuacha hela kidogo katika hazina ya serikali, empty coffers. Na akasema ya kwamba Uhuru amwachane na rais wa sasa William Ruto afanye kazi, aachane na mambo ya kuwa na hangovers. Tusikize vile alisema, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja, lakini kabla niweke hiyo sauti, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utukabidhi a like, utupe a like katika kanda hii unapoendelea kuitazama. Na ikiwa wewe ni mgeni, maybe umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini. Ikiwa vile umetazama umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Lakini ikiwa kwa kitufe umeandikiwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza tena kwa sababu wewe tayari ni subscriber, na asante kwa kutii ombi langu. Barikiwa. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Tusikize sauti ya Oscar Sudi, alikuwa anazungumzia Uhuru Kenyatta.
Sikuwa nataka kuongea kuhusu wewe tena kwa sababu nilikwambia ya kutosha wakati ile, lakini kwa sababu wewe ni mtukutu na wewe ni mtu unajifanya, kwa sababu uheshimu wa Kenya wengine, uko na hangovers, unafikiria hii nchi inafaa tu kubaki kwa wafalme kama wewe na Moi na wengine. Kuambia Uhuru Kenyatta, funga mdomo, enda kanisani, enda gym kwanza, kwa sababu unaelekea mahali pabaya. Wachana na hii nchi William Ruto aendeshe. Ni heshima kubwa ndugu yako William Ruto alikufanyia bila kuambia Wakenya kenye ilifanyika kwa serikali yako. Unaongea sasa maneno mengi, unajifanya baba sasa hii, na wewe unajua wewe sio baba wa nchi. Wewe ni mtu ulichukua loan yenye Kenya italipa miaka 40. Wewe ni mtu ulitoka pale kwa serikali uliwacha $1 million kwa account ya serikali. Wewe ni mtu unajua ile ulifanya yote. Ile siku ya Gen Z ulikuwa unaongea unaambia Gen Z sijui nyinyi ndio mtafanya nini hapo katika taifa la Kenya.
Umesikiza vile mwandani wa Rais William Ruto Oscar Sudi amefanya mashambulizi kwa Uhuru Kenyatta, na yeye sio kiongozi wa kwanza kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa kuongea.
Jambo hili ambalo limesababisha Uhuru Kenyatta kushambuliwa ni vile alikuwa anazungumzia vijana wa Gen Z kwamba amuka, mujitetee nyinyi wenyewe. Niliweza kufanya uchanganuzi huo siku ya jana, so I don't want to repeat myself. Kwa hivyo Oscar Sudi kuzungumza kwake, yeye sio kiongozi peke yake ambaye amezungumzia swala la kumlaumu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Hata waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alikwisha kumsomea Uhuru Kenyatta, na hata mbunge Reuben Kiborek naye ametoa onyo kwa Uhuru Kenyatta. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why a section of leaders in the government are blaming former President Uhuru Kenyatta. Mbona Uhuru Kenyatta anaendelea kulaumiwa na baadhi ya viongozi wale ambao wanashikilia viti mbalimbali serikalini? Number one, Uhuru Kenyatta is more powerful politically in this country, Kenya. Tunapoingia katika siasa, Uhuru Kenyatta unapotembea hapa na pale, kuna wale ambao wanaendelea kukumbuka uongozi wake. Kuna wale ambao wanaendelea kukumbuka matamshi ambayo alikuwa anayazungumza kila wakati kabla ya uchaguzi uliopita mwaka 2022. Kumaanisha ikifika wakati wa uchaguzi ujao, Uhuru Kenyatta azungumze kwamba a give direction where maybe to vote, kuna uwezekano asilimia kubwa ya Wakenya kufuata semi zake za kisiasa. Kwa hivyo hili limeweza kuchangia Uhuru Kenyatta kushambuliwa na baadhi ya viongozi. Na unapotazama wale ambao wanaendelea kutoa mashambulizi haya ni wale ambao wako katika serikali ya sasa. Number 2, mbona tunaendelea kushuhudia mashambulizi haya ya kisiasa? To silent Uhuru Kenyatta from speaking ni njia moja ya kujaribu kumnyamazisha Uhuru Kenyatta kutoongea siasa humu nchini. Kwa sababu gani? Huenda kuna vile mtazamo umeonekana mapema kwamba vile kunaonekana Uhuru Kenyatta aungi mkono serikali iliyopo mamlakani sasa hivi. Sasa ameanza kushambuliwa ili kunyamaza kutoongea. Naomba nikuchezee sauti ya Uhuru Kenyatta vile aliweza kuzungumzia vijana wa Gen Z. Tusikize.
But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mpiganie haki yenu, na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Ma Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa hapo tu, kuna kitu inadumu.
Mmesikiza vile aliweza kusema ya kwamba imefika wakati vijana wanastahili kusimama wima kujitetea wao wenyewe, wasije wakalia baadaye kwamba vitu zao zimeenda hapa na pale na pale. What do you think? Uhuru Kenyatta siasa zake zitakuwa na nguvu katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kulingana na mtazamo wako? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama na kuomba tu uweze kusambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na barikiwa sana. Tukutane katika kanda ambayo nitaileta baadaye. Bye bye for now, ladies and gentlemen.